Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili ni Kariakoo yavunja rekodi makusanyo ya kodi, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango JKT wezesheni Tanzania kuwa ghala la chakula, agiza deni wanalodai la bilioni 19 lilipwe, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bandari Tanga kuwa ya kimkakati, habari katika ukurasa wa pili. Balozi Kayola kuhudumu Malawi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbunge afa kwa kugongwa na trekta, habari katika ukurasa wa tatu. Ajali ya lori Kenya yaua 52, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ujenzi SGR Mtwara Mbamba Bay mwaka huu, habari katika ukurasa wa tatu. Mapendekezo mikopo 10% yamfikia Kairuki, habari katika ukurasa wa tatu. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa akomalia agizo la Magufuli, afanya ziara bandari ya Tanga na kutoa maelekezo mazito kwa watendaji serikalini, asisitiza serikali kuendelea kutoa fedha kuboresha bandari hiyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tishio jipya taka hatarishi nchini. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika jarida la familia, mbinu za wazazi kukwepa malezi wakisingizia shule, kona Dr. Chris Mauki, zingatia mambo haya kuboresha uhusiano wako. Jokate afichua kuhusu ndoa, malezi ya familia yake. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mbunge fariki katika ajali ya bodaboda, habari katika ukurasa wa 6. LATRA yawapitisha madereva 999 mabasi ya abiria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Simulizi ya Shao kundi la Wagner linavyozidi kuwatishia Ulaya, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Ninalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo, siogopi kitanzi, mshtakiwa atoa kauli za kushtua kortini, hakimu amwambia. Undani wa taarifa hii unaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika bodaboda yakatisha uhai wa mbunge, ni aliyeibua ukatili wa askari poli kwa wananchi hivi karibuni, habari katika ukurasa wa 2. Makamu wa rais aagiza mafunzo JKT yajikita katika ujuzi teknolojia, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika sera yaja diaspora kununua nyumba, wateja wa Morocco Square wakabidhiwa, habari katika ukurasa wa 4. Ukifanya haya mama mkwe atafurahia, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika bei elekezi mbolea nchini yatangazwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Kamati utaratibu mpya mikopo makundi maalum yakabidhi ripoti, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Simba ayaanza mazungumzo na Koume, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tunaendelea na udondozi na mikononi mwangu ninalo gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbunge afariki ajali ya bodaboda, habari katika ukurasa wa 2. Siri NHIF kupata tuzo Super Brands, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Apoteza maisha kwa kufyonzwa na injini ya ndege, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Demokrasia limeandika waziri aonya wanaoficha nyaraka za wananchi, habari katika ukurasa wa 3. NEC atoa majina ya wanaogombea udiwani bara, habari katika ukurasa wa 3. Wagombea 77 kutoka vyama 14 vyenye usajili wa kudumu wameteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwania nafasi wazi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Demokrasia.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa hapa. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mama wa demokrasia, ni Rais Dr. Samia, mjadala wa bandari wamuonyesha alivyomuumini wa demokrasia na utawala bora wa uwazi serikalini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa waagiza bandari Tanga ishushe mafuta. Dr. Mpango ataka teknolojia zaidi JKT. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Afya, ukweli unaohusu maumivu ya kichwa. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika vyama 14 kuchuana udiwani kata 14. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Trekta ilivyosababisha kifo cha mbunge wa Mbarali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Ninalo gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa, waacheni wawekezaji tupate kodi, aridhishwa na mwekezaji wa kiwanda cha saruji mkoani Tanga, awatengenezea fursa za biashara mbalimbali wananchi kando ya kiwanda hicho, asema serikali ya Rais Samia imefungua milango kwa wawekezaji nchini, agiza mafuta ya kanda ya kaskazini ziwa yachukuliwe Tanga. Gazeti hili limeandika Migire, ushirikishwaji sekta binafsi bandari ni kuongeza ufanisi, asema sekta binafsi katika bandari ya Dar es Salaam ni hatua muhimu, abainisha tija matunda yatakayopatikana baada ya uwekezaji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huko gazeti wa Machinga likiandika Mpango afungua wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la kujenga taifa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumapili leo. Pia ninalo gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango ataka JKT wajikite kuzalisha chakula nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mbunge Mbarali afariki kwa kugongwa na trekta. Rais Samia na Spika Tulia watuma salamu za pole. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Taifa Tanzania limeandika diaspora kurudishwa kujenga au kununua nyumba nchini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Meki ateua wagombea 77 kutoka vyama 17 kugombea udiwani kata 14. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Taifa Tanzania limeandika Majaliwa, mafuta kanda ya kaskazini na ziwa yatoke bandari ya Tanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Michezo ya Simba Sports Club yampa mkono wa kwaheri Sawadogo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza Jumapili ya leo. Ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Simba hakuna kulala, Chama Saido wavunjiwa likizo warudi da fasta, kipa Brazil Onana kufuata Sawadogo wapewa kwa heri. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika GAMONDI afumua usajili Yanga Sports Club, atoa maagizo mapya mastaa sasa tumbo joto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Beki ya Chan la hesabu saa tu Simba kama inajitekenya. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtibwa versus Geita Gold bonge la fainali. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika dili la Declan Rice lipo hapa, Jose kurudi Manchester United. Ripoti zinadai kwamba Mourinho amehaidiwa na mabosi wake. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Under 20 leo Jumapili ni Kagera Sugar versus Azam FC, mchezo unapigwa saa 9 kamili alasiri. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.